Ongeza tena namna hiyo. Twende tena. Twende tena. One. Twende tena. Ay, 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 ay. Twende tu. Namna hiyo. One, two, three. Niwe Jehova twakutukuza, niwe Jehova twakutukuza. Haleluya, haleluya. Niwe Jehova twakutukuza. Twakutukuza. Ewe Jehova twakutukuza, say. Ewe Jehova twakutukuza, say. Haleluya. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako Bwana. Namna hii. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako Bwana. Ay, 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 ay. One, two, three. Watu wa Iringa. One, two, three. Twende, twende, twende. Tunageuka kulia. One, two, three. Tunakwenda, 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 wote wote. Ha, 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 ha. Ongeza na vigelegele. Ah. Twende, twende, twende. Ay, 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 ay. Miguu yetu imebeba ukombozi. Twende, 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 twende. Twende tena. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Mara mwisho. Ha, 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 ha. Twende tena. Miguu yetu inakomboa viwanja. Twende tena. Oh. Haleluya. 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 Say. Haleluya. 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 Say. Oh. Haleluya. Haleluya. Say. Haleluya. Ongeza vigelegele. Haleluya. Ongeza vigelegele. One, two, three, tena. Jamani vigelegele. Ah. Haleluya. Haleluya. Say. Oh. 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 Haleluya. Piga Yesu shangwe. Haleluya. Asante Yesu.
Haleluya. Yesu apewe sifa. Tusimame tuliokaa tumwabudu Mungu. Tuliokaa tusimame tumwabudu Mungu. Haleluya. Geukie jirani yako mwambie ni muda wa kumwabudu Mungu.
Shangwe, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, mpe Yesu shangwe za kutosha. Yeye ni mfalme. Pige tu makofi hayo, makofi umepewa ni ya Bwana. Hiyo mikono ni ya Bwana, sio ya kwako baba, kaka kule nyuma kabisa. Piga tu kwa Bwana Yesu, dada, mama zangu pale, piga makofi tu kwa Bwana Yesu. Hiyo mikono ni ya Bwana Yesu, amekupa bure. Pigie tu na vigelegele na virusi ni ya kwake, amestahili Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyosha mkono wako ukisema asante Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu ninaomba ukaseme nami kwa neno lako jioni ya leo tena.
Ninaomba ukaseme nami kwa neno lako jioni ya leo tena.
Niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, nisaidie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji wewe, ndiwe mwalimu, nifundishe Yesu, nifunulie akili zangu zipate kuelewa kwa jina la Yesu, Amen.
Niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, nisaidie. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Wewe ndiye mwalimu, nifundishe. Yesu, nifunulie. Zangu zipate Kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya, haleluya, atukuzwe Bwana. Unaweza ukaketi kwa utulivu na furaha na amani. Pokea neno la Bwana lenye uzima, lenye kuponya, lenye kuokoa, jina lipitalo kila jina, jina la Yesu. Haleluya. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ninakukaribisha sana katika jioni njema ya kupokea neno la Mungu. Kwa majina niendelee kujitambulisha kwa wale ambao ndio mara ya kwanza. Mimi ni mwinjilisti Elimlinzi Jeremia Mbise, tunatokea Dar es Salaam na wenzangu watumishi wa Bwana. Karibu sana. Huduma hii tunayoifanya pia iko kwenye YouTube channel. Kwa wenye simu kubwa unaweza ukaingia kwenye YouTube channel ukaandika Elimlinzi Mbise na hii huduma utaipata. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike hapo kwa utukufu wa Bwana Yesu. Haleluya. Karibu, tega sikio, weka moyo wako tayari. Yesu anasema na wewe. Haleluya. Habari njema za Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema, neno lake linatuambia Roho Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haleluya! Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Unazipokea tena jioni ya leo habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye analeta habari njema kwa watu wahitaji, wahitaji wa neno la Mungu. Analeta habari njema kwa watu waliofungwa wapate kufunguliwa kutoka vifungo. Viko vifungo mbalimbali vimefunga watu. Kwa Yesu Kristo tunazipata habari njema, habari njema za kufunguliwa, habari njema za kuponywa kutoka kwenye magonjwa, habari njema za kuponywa kutoka nguvu za giza, habari njema za kuponywa kutoka nguvu ya dhambi, habari njema za Yesu Kristo kutoka vifungo vya kikabila, vifungo vya miungu na mizimu, habari njema za Yesu Kristo zilizojaa upendo, zilizojaa furaha, zilizojaa amani, zenye nguvu ya milele. Haleluya, haleluya. Nimesoma katika Luka sura ile ya 4 mstari wa 18 na wa 19. Yesu ana habari njema. Nisaidie kumwambia jirani yako, Yesu ana habari njema kwako. Asante kwa sauti nzuri kabisa. Mrudie tena mara ya pili, mwambie Yesu ana habari njema kwako. Asante. Na kule kwa kina baba, kwa kina kaka, mwambie Yesu ana habari njema kwako. Haleluya, haleluya. Ninasikia furaha ya Bwana kwa sababu Yesu amenipa habari njema, ameniponya, amenibariki, nami nakuletea habari njema hizo za Bwana Yesu ambazo zinafurahisha. Hata kama pesa imekwisha, bado Yesu ana habari njema ya kufurahisha. Hata kama mambo hayajakaa sawasawa kwenye maisha, bado Yesu ana habari njema za kutufurahisha. Haleluya, haleluya.
Atukuzwe Yesu. Yesu ana habari njema kwa ajili yako, maisha yako yapate kufunguliwa, nafsi yako ipate kumwabudu katika roho na kweli, kwa amani na kwa furaha. Na siku ya leo anasema jambo lingine hapa kwamba kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, maana yake kupewa majira mengine mapya, maana yake kupewa hatua nyingine mpya, kupewa maisha mengine mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ndani ya Kristo Yesu tunapata maisha mapya, tunapata kuwa watu wapya, tunapewa mazingira mapya, tunapewa nyakati za kuburudishwa. Haleluya, haleluya! Burudishwa na Bwana Yesu, furahishwa na Bwana Yesu. Yesu ana habari njema kwako. Nisikilize, anasema kupewa mwaka mpya, kutangaziwa, kupewa mwaka mpya. Haleluya! Mwaka uliokubaliwa na Bwana, maana yake nyakati zilizokubaliwa na Bwana. Yesu ana habari njema za kukupa wakati mpya, maisha mapya, wakati wa pekee, wakati mwingine, mazingira mengine, hali nyingine, fikra nyingine, fahamu nyingine, hatua nyingine. Anatutoa kwenye maisha ya mateso, anatutoa kwenye maisha ya machozi, anatutoa kwenye maisha ya mahangaiko, anatupatia hatua mpya, maisha mapya yaliyojaa uweza na nguvu na ushindi na ushindi na ushindi na ushindi na ushindi. Haleluya! Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Warumi 8:37. Katika mambo yote ya dunia hii, katika Yesu anazo habari njema, tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya, haleluya! Sikiliza, kwa Yesu kuna habari njema. Dunia ina habari mbaya, dunia ina habari mbaya, na watu wengi wamependa habari mbaya. Watu wengi wamependa habari mbaya, hawapendi habari nzuri, hawataki habari njema. Na mfano mzuri utauona, ngoja uangalie miziki ya dunia itakusanya watu wengi. Mahali penye habari mbaya utaona watu wengi wamekusanyika. Mahali penye mpira wa miguu, mambo ya dunia ya kawaida, watu wengi watakusanyika. Penye habari mbaya za msiba, watu wengi watakusanyika. Hata siku ya leo umeshuhudia mahali penye habari mbaya, msiba sio habari nzuri, ni habari ya machozi. Mahali penye habari mbaya watakusanyika wengi, wasioenda kanisani na wanaoenda kanisani, madhehebu mbalimbali watakusanyika hapo. Lakini mahali hapa penye habari njema wanakuwa wachache. Watu wamependa habari mbaya kuliko habari njema. Naamini umenielewa, naamini umeshuhudia, naamini umeona. Watu wanapenda habari mbaya kuliko njema. Yesu ana habari njema kwako baba. Yesu ana habari njema kwako mama. Yesu ana habari njema kwako dada. Enyi watoto, Yesu ana habari njema kwenu, kufunguliwa maisha yasiyo ya giza, ya mateso na vifungo wala na dhambi, bali maisha ya utakatifu ya kumtumikia Bwana. Haleluya, haleluya. Wanapokusanyika kwenye habari mbaya wengi, wanapokusanyika kwenye msiba, madhehebu mbalimbali tunaona wanakusanyika. Ndio Yesu akasema huo ndio unafiki, huo sio upendo. Watu wanakimbilia habari mbaya haraka, lakini habari za injili iokoayo ni wachache wanaoipenda. Kama unavyoona hapa, mekuja wachache, lakini Bwana awabariki sana, na hata huko sauti inafika, hata wajifiche chini ya shimo, sauti inakwenda. Yeye anapenda tupate habari njema. Mwambie jirani yako, Yesu anataka upate habari njema. Haleluya. Anasema kutangaziwa mwaka wa Bwana, mwaka uliokubaliwa na Bwana. Upokee mwaka uliokubaliwa, mwaka wa neema. Sikiliza habari njema za Yesu tena.
Mathayo sura ya kwanza na mstari ule wa 21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Sikiliza vizuri sasa, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi, kutoka kwenye nguvu ya dhambi. Yesu ana habari njema kwa mji wa Kising'a. Yesu ana habari njema kwa habari ya mji huu na kwa habari ya Iringa na Dar es Salaam na Tanzania na Ulaya na dunia nzima. Yesu ana habari njema kuwaondoa watu kwenye vifungo vya dhambi na watu wapate uhuru. Kifungo kibaya cha kwanza kabisa ni dhambi. Dhambi ni kifungo namba moja ambacho ni kibaya, na habari njema za Yesu kwako unayesikia ni wewe kuondolewa kwenye kifungo kiitwacho dhambi na uovu. Kwa hiyo Yesu ameleta habari njema kwako ya kwamba uondolewe kwenye kifungo kiitwacho dhambi na uovu. Haleluya, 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 haleluya! Mpe Yesu makofi ya shangwe kabisa. Yesu anayekupenda amekuletea habari njema, anasema kwa sababu yeye ndiye atakayewaokoa watu wa dunia yote na nguvu ya dhambi. Yeye ndiye atakayewaondoa kwenye kifungo kibaya kiitwacho dhambi na uovu. Na watu wamependa dhambi kuliko kulipenda neno la Mungu. Watu wamependa uovu kuliko kupenda utakatifu. Lakini wewe pokea habari njema za Yesu. Hebu tupungiane mkono, haleluya! Pokea habari njema za Bwana Yesu. Yesu anakupenda. Mwambie jirani yako, Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Anataka upokee habari zake njema. Usikae kifungoni tena, bali uwekwe huru kabisa. Haleluya! Wengine wamefungwa kifungo cha ulevi, wakiamka ni ulevi, wakilala ni ulevi. Wengine wanaenda kanisani wamebeba sigara, yaani kifungo chao ni sigara. Hata kwenye kanisa wameweka sigara kwenye mfuko. Hicho ni kifungo, hicho ni kifungo. Lakini Yesu anataka tuwe huru, tusifungwe, tusinaswe na dunia. Dunia ina habari mbaya. Dunia ina habari nzuri, ina habari mbaya, habari za misiba, habari za machozi, habari za kupigana, habari za wizi, habari za ulevi, habari za uchawi, habari za umbea, habari za unafiki, habari za kugombana, habari za kuzozana. Hizo ndizo zilizojaa kwenye dunia. Lakini mbingu mpya na nchi mpya, oh, kile Yesu alileta, alichotuletea ni habari njema, kuponywa, kuokolewa, kufunguliwa, kujazwa Roho wake. Tutembee na Roho wake, tutembee tukiwa washindi, tu washindi katika Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya Kising'a, haleluya Iringa, haleluya wateule. Yesu ana habari njema juu yako. Usiishi kwenye uchawi tena, hicho ni kifungo. Usiendelee na uongo, uongo ni kifungo kibaya. Uongo ni roho ya shetani. Acha uongo, uwe mkweli. Yesu anakuweka huru, uwe mkweli kabisa. Ana habari njema kwako, anasema kuwaletea watu habari njema, nasi ametugawia kwa neema, tumezileta habari njema, habari za kuponywa, wagonjwa waponywe, vifungo viondolewe, giza liondolewe, kiburi kiondoke, huzuni ziondoke, kila kitu kilicho kinyume na neno la Bwana kiondolewe. Haleluya, haleluya. Tuwe watu wanyenyekevu, wanaonyenyekea chini ya mkono wa Bwana, mkono ulio hodari.
Ambao utatukweza, ambao utatuwezesha kuendelea kumtumikia Bwana Yesu. Mungu ametuweka duniani kwa kusudi la kumtumikia, na shetani ana lengo la kuondoa watu wasimtumikie Bwana. Ndio sababu wengine hapa wana visingizio vingi, hawajaja kwenye mkutano. Ndio sababu wengine wana kona kona nyingi, hawajaja. Hila za shetani hizo. Yesu ndio sababu ameleta habari njema. Haleluya, haleluya, haleluya! Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Haha, mama, baba, oh, ingia kaka we, ingia dada we, ingia, ingia, uwe mmoja wa kondoo. Hey. Wote uwe mmoja. Haleluya! Mwambie jirani yako, ingia kwenye raha ya Yesu. Imebaki raha na raha iko kwa Yesu. Raha iko kwenye madhehebu, raha iko duniani, raha iko popote. Raha ya kweli iko ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya! Usitembee na huzuni tena, usitembee na hofu tena, usitembee na matatizo. Mwambie Yesu, nimeleta matatizo kwako, sitaki kutembea na matatizo, nataka kutembea na raha, nataka kutembea na amani, nataka kutembea na kicheko, nataka kutembea na nguvu zako, nataka kutembea na ushujaa na ujasiri na nguvu zako wakati wote. Yesu ameleta habari njema, watu wasikae na dhambi tena. Dhambi ni kifungo kibaya, nasema tena, oh, kifungo hicho kitavunjika na kutoweka kwa njia moja kwa mmoja aitwaye Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigie na makofi, pigie na makofi. Haleluya, haleluya! Kutangaziwa mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana, nyakati za kuburudishwa, nyakati za kufanikiwa, nyakati za ushindi, nyakati za kustawi. Usiishi tena kwenye giza na huzuni na maombolezo. Yesu yu mwema kwako, anapenda upokee wema wake alioleta. Atukuzwe Yesu, atukuzwe Yesu. Haleluya milele yote, haleluya. Angalia dunia ina habari mbaya, na angalia, usipende habari mbaya, tafuta habari nzuri, tafuta habari nzuri, tafuta habari njema. Ziko ndani ya Biblia, ziko ndani ya Yesu. Yesu anazo habari za sisi kuokolewa, habari za sisi kushinda ulimwengu, kumshinda shetani na mambo yake yote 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 yote. Haleluya, haleluya, tupungiane mkono. Haleluya. Yes, habari njema. Acha dhambi, acha uovu. Maana msukumo wa dunia ni uovu, lakini msukumo wa Roho wa Bwana ni utakatifu, ni usafi, ni usafi katika damu ya Yesu Kristo. Oshwa, oshwa na damu ya Yesu. Yesu ameiachilia damu yake ili tusafishe, ituoshe, tuwe weupe kabisa, tuwe safi kabisa. Na anasema watakaostahili kwenda ni wale wenye mavazi meupe, waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya! Endelea kutakaswa, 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 kutakaswa ndani ya damu ya Yesu. Ameiachia hiyo damu. Ndizo habari njema. Ziko damu nyingi zinazomwagika za uovu, lakini Yesu damu yake ni kwa ajili ya kutuosha, kututakasa, kutukomboa, tuwe huru kabisa, huru kabisa, huru kabisa, tumtumikie kwa uhuru. Haleluya, haleluya, haleluya! Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka tena kwa sababu yeye Yu nami moyoni mwangu, amani, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni. Usiondoke kabla ya maombi. Tende msifu Bwana. Simama tuna mlioko mbali, sogea karibu. Hii neno la Mungu, usiondoke. Unaweza kukutana na balaa. Hii neno la Mungu, hii sauti ya Mungu.
Imba amani, amani moyoni mwangu, kwa Yesu, Mwokozi wangu.
Oh, kwa Yesu. Oh, haleluya.
Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Imba amani, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Oh, tangu siku hiyo aliyonijia akae moyoni mwangu, sina giza tena ila mwanga pia kwa Yesu Mwokozi wangu. Amani, amani moyoni mwangu, kwa Yesu,
Yesu Mwokozi wangu.
Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni. Imba amani, ay, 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 kwa Yesu Mwokozi, kamwe sina shaka, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni. Nisikie watu wenye amani.
Haleluya. Piga shangwe kwa Bwana Yesu. Amani moyoni mwangu, sina shaka, usiwe na mashaka tena. Yesu akiwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauna mashaka kwenye dunia hii, una uhakika wa kwenda mbinguni. Haleluya, amen, amen. Ni saa nzuri, ni saa nzuri. Asante sana mama kwa kucheza, kwa kuimba. Karibu, karibu mama, tuendelee. Asante sana, barikiwe na kwa jina la Yesu. Usimshangae. Kabla hatujaingia kwenye maombi kuombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali, naomba nikuulize, niombe na wewe uliye tayari kuokoka. Kuokoka sio kubadilisha dhehebu, kuokoka sio dini, kuokoka sio chochote, bali ni kumpokea Yesu atawale maisha yako yote, ni kuachana na dhambi, ni kuachana na uovu na kumtumikia Yesu peke yake. Sasa unajua maisha yako yalivyo na umesikia neno la Bwana sasa, na unasema ninataka kuokoka. Nyosha mkono wako, unahitaji kuokoka. Unahitaji kuokoka. Asante sana. Nyosha, nyosha, usirudishe, usimwangalie mtu. Ukishanyosha umenyosha, usirudishe, usimlaghai Mungu. Mungu hadhihakiwi, usimchezee Mungu. Hapa yuko Mungu, hatufanyi mchezo. Nyosha mkono wako, unahitaji kuokoka. Asante sana. Sasa ili usiangalie wenzako, sogea mbele dada mzuri, sogea mbele huku, sogea. Asante sana, ili usiangalie nyuma wala huku. Asante, pigia makofi na shangwe. Asante mama. Angalia huko mbele, usiangalie, utaona aibu. Angalia huko. Asante. Mwingine, njoo muunge mkono huyu dada na huyu mama. Njoo, unahitaji kuokoka.
Mimi sitaki kuokoka.
Wazee wa kanisa,
Mimi sitaki kuokoka. Lakini nguo nilipo
unahitaji kuokoka, nyosha mkono, unahitaji kuokoka. Asante sana, piga makofi kwa wadada hawa. Asante sana, asante sana. Wengine, asante. Mwingine anahitaji kuokoka. Acha kusita sita, acha kujiuliza uliza.
Kuokoka ni maamuzi ya wewe, usimwangalie wa kushoto, wa kulia, wa nyuma, ni wewe peke yako na Yesu. Asante mama, ubarikiwe na Yesu sana mama. Naokoka na mtoto wako anaokoka leo, uliyembeba. Unahitaji kuokoka, fanya chapchapu ili tuombe tuweze kurudi nyumbani. Unahitaji kuokoka, nyosha mkono wako. Habari njema za Yesu, pokea maisha ya wokovu. Unahitaji kuokoka? Amen. Utaokoka mama leo. Mwacheni hapo hapo, mwacheni hapo hapo. Mwingine anahitaji kuokoka, anahitaji tukuongoze sala ya toba. Karibu mwingine unaye sita sita, acha kusita. Unayeona aibu, Yesu anasema ukinionea aibu hapa, anasema na yeye kule atakuonea aibu. Ukiona aibu hapa, anasema na yeye atakuonea aibu. Acha aibu. Mbinguni huendi na mtu, unaenda peke yako, utatoa hesabu yako mwenyewe. Unahitaji kuokoka, nyosha mkono kama upo. Tunaingia kuomba sasa kwa wanaookoka, alafu baadaye tutaendelea na maombi kwa wote. Asante sana. Tunyoshe mkono wanaokoka, tuseme sala hii pamoja. Sema nami: Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa neema yako kunifilia msalabani.
Mungu Baba, kwa jina la Yesu ninasema asante kwa neema yako kunifilia msalabani.
Namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote.
Namkataa shetani na mambo yake yote Zake zote.
Yesu Kristo, naomba ingia ndani yangu, uwe mwokozi wa maisha yangu na nafsi yangu.
Yesu Kristo, naomba ingia ndani yangu, uwe mwokozi wa maisha yangu na nafsi yangu.
Ee Mungu Baba, ninasema asante kwa neema yako.
Ee Mungu Baba, ninasema asante kwa neema yako.
Bwana Yesu, nakuomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, nakuomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, tawala maisha yangu tangu sasa.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, tawala maisha yangu tangu sasa.
Amen.
Amen.
Ninawaombea. Yes, naomba wasogee. Na ninashukuru sasa kwamba maisha yao yameenda kuwa mapya, wamepokea habari njema za ufalme wako. Ninaomba wajazwe Roho wako tangu sasa, shetani asiwaone wala asiwaweze, nguvu za giza zisifanikiwe juu yao. Kwa jina la Yesu, adui mtesi na kukemea kuanzia sasa, hawa huna uhalali juu yao tena, toka, achia kwa jina la Yesu. Nguvu za ushirikina, nguvu za uganga, nguvu za uchawi, kila kitu cha kuzimu kwa jina la Yesu. Ewe adui unayefuatilia maisha yao na kuamuru kuanzia sasa, hutawapata tena, hutawaona tena kwa jina la Yesu. Chochote cha mauti na kuzimu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu kujaze giza la mauti, toka, achia kwa jina la Yesu, toka ewe mtesi, kwa damu ya Yesu, vikwa uweza wa Roho mama, damu ya Yesu mwinue na huyo mtoto, damu ya wewe mama tulia, nguvu ya Roho Bwana ikujaze na mtoto huyu, ajaze roho wa uzima tangu sasa kwa jina la Yesu. Adui utesae utawatesa tena. Asante e Bwana kwa kuwaponya na kwa kuwajaza uzima. Mama, vikwa nguvu ya Roho Mtakatifu pamoja na mtoto huyu, umtumikie Bwana Yesu. Shetani mtesi utawagusa, utafanikiwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Vikwa uwezo, nguvu za uchawi haribika, mapepo, magonjwa, laana, mikosi, toka, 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 chia, toka, achia kila nira mlioweka juu yake na ikata kwa jina la Yesu. Achia nira zote, vunjika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Toka! Nguvu ya Roho wa Bwana kujaze. Mungu akutunze na kukujaza. Haleluya. Uliye na ugonjwa utaondoka, Yesu amekuponya. Amini, Yesu yuko hapa, atakuponya, ugonjwa utaondolewa, iwe kansa, iwe kisukari, oh, kifungo chochote kitaondolewa. Yesu anafungua, yeye ndiye anayeponya hapa.
Wala si mtu mwingine. Karibu wale ambao mjatoa sadaka, weka chombo tu, toa sadaka yako, sogea kwenye maombi. Tunaingia kuomba. Karibu watumishi wa Bwana kwa wimbo. Karibu kwa ajili ya sadaka, sogea kwa ajili ya maombi. Una ugonjwa, una kifungo chochote, Yesu atakuponya hapa. Yeye ni mponyaji kabisa kabisa. Amini. Haleluya. Sogea tu kwa Alexis. Yes, Lord. Oh, hata mchana
Anasema kila jambo na wakati wake, wakupanda na kuvuna, wakucheka na kulia.
jambo na wakati wake.
Haleluya, nina wimbo wa kila nyakati na kila majira, wimbo wa nyakati zote na majira yote, wimbo ndio sema nitaimba,
Na nyakati nitaimba haleluya mchana,
nitaimba, haleluya, nitaimba, haleluya, haleluya, Bwana, mimi nitaimba, oh haleluya, nitaimba, oh haleluya, nita, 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 oh.
wakati wote. Yes. Inua mkono wako tu. Amen, amen. Inua tu mkono wako. Sema Mungu mwenye nguvu. Paza tena sauti yako, sema Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu Kristo, kwa jina lako, jina linaloponya, jina linalookoa, jina linalofungua, jina linalofungua, jina linalofungua, jina linaloweka huru, jina linalotakasa, jina la Yesu Kristo linaloondoa dhambi, linaloondoa vifungo, sasa likaniondolee kila kifungo walichonifunga kwa maneno, kwa uchawi, kwa uganga, kwa ushirikina, kwa matambiko, kwa kifungo chochote walichonifunga kwenye makaburi, njia panda, kwa ibada za kichawi, kwa ibada za mizimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina linalofungua, jina linalofungua, jina linaloweka huru, jina linalotakasa, jina la Yesu Kristo linaloondoa dhambi, linaloondoa vifungo, sasa likaniondolee kila kifungo walichonifunga kwa maneno, kwa uchawi, kwa uganga, kwa ushirikina, kwa matambiko, kwa kifungo chochote walichonifunga kwenye makaburi, njia panda, kwa ibada za kichawi, kwa ibada za mizimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe kifungo, wewe ni roho, ninaamuru sasa, ewe kifungo ukakatike kwa jina la Yesu, ukavunjike kwa jina la Yesu, ukaharibike kwa jina la Yesu.
Ewe kifungo, wewe ni roho, ninaamuru sasa, ewe kifungo, ukakatike kwa jina la Yesu, ukavunjike kwa jina la Yesu, ukaharibike kwa jina la Yesu.
Toka, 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 achia, achia, achia nguvu za giza, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, roho za uchawi, roho za uganga, roho za nyoka, uchawi wa nyoka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka, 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 achia, achia, achia nguvu za giza, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, roho za uchawi, roho za uganga, roho za nyoka, uchawi wa nyoka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shetani, hutanitesa tena, hutanitesa tena.
Shetani, hutanitesa tena, hutanitesa tena, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vya giza vunjika, toka, Achia haraka, achia kwa damu ya Yesu.
Vifungo vya giza vunjika,
Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafanye vita, ikanene mema kwenye maisha yangu kuanzia sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikateketeze kila cha wachawi, kila cha giza, kwa jina la Yesu iharibike, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za magonjwa, vifungo vya magonjwa, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia roho za magonjwa, roho za mauti, achia haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kila ugonjwa, haya achia. Endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo damu yako Yesu ipite nguvu za giza, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia. Yenye maruani, mapepo, mizimu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nazivunja nira za uchawi, roho za nyoka, nguvu za giza, roho za nyoka, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za mauti, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyefungwa na vifungo vya giza, uliyekamatwa na roho za ushirikina, haya achiliwa sasa. Mapepo uliyekamata na kupiga kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Nguvu za giza, majini, maruani, miungu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia nafsi yake, achia fahamu zake, achia miguu yake, achia akili zake, achia moyo wake. Ewe adui, toka, vunjika, toka, vunjika, toka kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu. E mauti, toka, nguvu za giza, toka, achia, toka, achia, toka, vunjika kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Naomba vijana wa kiume msaidie huyu. Wanafunzi sogea. Naomba wanafunzi wote sogea hapa. Wanafunzi wote mstari mmoja hapa. Wanafunzi wote wa sekondari, wanafunzi wote wa sekondari sogea, sogea, sogea kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mamlaka za uchawi na uganga haya achia, nguvu za majini, mapepo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wapiga kwa jina la Yesu. Naomba sogea mbele dada, huyo mbele yako, achia uliokamata na wang'oa kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, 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 toka, vunjika, toka, vunjika, toka, vunjika kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa, jina la Yesu linakufungua, linakuweka huru. Kila cha giza toka, vunjika kwa jina la Yesu. Yote ya kuzimu na mauti nayaharibu kwa jina la Yesu. Haya, achia, chia masomo yao, chia kibali, toka ewe adui uliyekamata, toka, vunjika, zivunjike nira za mauti, toka. Haya, achia maisha yake, chia nafsi yake kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, vunjika kwa jina la Yesu Kristo, toka, vunjika, haribika. Inua kichwa, usiangalie chini, kwa jina la Yesu, toka. Wewe uliyetesa utatesa tena, achia hiyo nafsi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Yale ya giza toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, vunjika, mapepo, miungu, toka kwa damu ya Yesu. Naomba vijana mumsaidie dada huyu kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, vunjika, haribika. Mnaozuia masomo, mnaozuia wasisome, watasoma kwa jina la Yesu, watafaulu kwa jina la Yesu. Roho za uchawi toka, chia, chia akili zao, chia fahamu zao, toka kwa damu ya Yesu Kristo, haribika. Ndio, funguka, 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 nafsi, fikra, akili, funguka, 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 giza toka, achia kwa jina la Yesu. Giza la mauti toka, giza la mauti toka, giza la mauti toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka.
Haraka kwa jina la Yesu, toka, chia haraka, toka kwa jina la Yesu. Roho za mauti na kuzimu, toka, chia kwa jina la Yesu, toka, vunjika, inua kichwa chako juu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yote ya kipepo na yaamuru kwa jina la Yesu. Sogea, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina, naomba hao nyoshane, nyoshana hapa. Wewe sogea nyuma kidogo, inua mikono yako juu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, adui mtesi, toka, vunjika na haribu kila kazi ya uchawi na uganga, mapepo, miungu, toka, vunjika, toka, chia, toka, chia, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kilichoingia kwa ndoto, vilivyoingia kwa njia ya ndoto, potea, potea, toka, chia kwa damu ya Yesu. Mapepo mlioingia kwa njia ya ndoto, achia mwanafunzi, achia mapepo mlioingia kwa njia ya chakula, toka ndani ya hilo tumbo, toka ewe uchawi, ushirikina, kwa jina la Yesu. Funguka, chiliwa, giza la mauti, ondoka, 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 ondoka ndani ya hilo tumbo, kila cha adui, toka kwa jina la Yesu, toka nje, chia kwa jina la Yesu. Iko uponyaji, uzima, giza la mauti, chia, achia, achia nyota yake, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Nitazame, niangalie, niangalie machoni, damu ya Yesu, kila cha giza toka, vunjika kwa jina la Yesu. Enyi roho za kuzimu, toka, achia, funguka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu, damu ya Yesu, giza toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, fanya haraka, mliokamata roho za uchawi, toka, achia, toka, vunjika kwa jina la Yesu. Usimwangalie mtu, endeleeni kuomba, endelea kuomba, ita, ita damu ya Yesu, nguvu za giza, achia maisha yake yawe huru, nafsi yake yawe huru, toka, vunjika, roho za kuzimu na mauti. Enyi wachawi mnaofuatilia usiku, enyi wachawi mliokamata maisha ya binti huyu, achia, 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 wachawi, mapepo, nguvu za giza, roho za ukoo, achia. Hata risi uganga, hata risi uchawi, tunamwondoa huko kwa jina la Yesu. Haya, funguliwa, funguliwa, kila chakula mlichomlisha na kipiga ndani ya hili tumbo kwa jina la Yesu, tunakiharibu kwa jina la Yesu. Achia, toka, vunjika kwa jina la Yesu, toka, vunjika kwa jina la Yesu. Maagano yaliyoagano na yavunja, na vunja la kwanza, la pili, la tatu, na vunja la nne na la tano kwa jina la Yesu, na vunja la sita, la saba, toka, chia, toka, vunjika kwa damu ya Yesu. Kila pete mliovika na ikata pete, waliovikwa pete za kichawi na kata hizo pete, na kata hizo pete za kichawi, na kata hizo pete, na ziharibu kwa jina la Yesu. Toka, vunjika, haribika. Hebu nitazame nguvu za uchawi, majini, mapepo haya, achia, achia, nasema achia, nasema achia. Mlioseta maisha yake, mliofunga maisha yake, na wapiga, mliokaa kwenye macho na wapiga, achia haraka kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai, vunjika kwa jina la Yesu. Naomba msogee mstari wa mbele sasa. Damu ya Yesu kanene mema, nguvu za giza toka, achia, toka, achia, haribika, enyi miungu mizimu, potea, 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 achia. Huyu si wa kwenu tena, ni wa Yesu. Ndiyo, huyu ni wa Yesu, huyu ni wa Yesu, huyu ni wa Yesu, huyu ni wa Yesu. Kile cha mauti toka, vunjika kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Roho ya hofu, roho ya uoga, roho ya mashaka, potea, ondoka, mwachie, mwachie na kupiga kwa jina la Bwana. Achia maisha yake, achia nafsi yake, achia masomo yake, achia kibali kwa jina la Yesu. Toka, vunjika, toka, vunjika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mbona Anang'ata meno.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena, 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 ona, inapita, inanena mema,
Mtazame, unapata shida hapo. Naziharibu roho za giza zilizokamata maisha yako kwa jina la Yesu. Haya, ondoka. Emaruani mizimu, roho ya mauti, roho ya uchawi, ganga, mapepo, ondoka haraka.
inanena mema, inanena mema, oh,
Nasema ondoka haraka kwa jina la Yesu.
kinyume cha mabaya yote inanena mema, hiyo damu inanena,
Mwachia we huru. Giza la mauti, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kifungo mlichomfunga